Wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Mwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa ukamilifu, hata mataifa yote, nami nikaokolewe katika kinywa cha simba. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike kwake mbinguni. Utukufu una yeye.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba kupe furaha ya milele.
Mr. Masubi, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Namwomba mama mkuu awakilishe wanashirika, masista wa kundi lake, bila shaka ni Sister Antonita Welmina, wanafamilia, wawakilishi wa majimbo, wawakilishi wa mapadri,